Mtazamaji wa TBC1, tumsifu Yesu Kristu. Karibu katika kipindi cha Dini ya Kikristu. Leo tukikuletea homilia takatifu iliyotolewa na Mhashamu Edward Mapunda, askofu wa Jimbo Katoliki la Singida, katika kilele cha kufunga kongamano la Utoto Mtakatifu kanda ya Mashariki na Kati. Kwa niaba ya Kurugenzi ya Mawasiliano, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, nikukaribishe katika kipindi hiki cha Dini ya Kikristu.
Basi mtateka maji katika visima vya wokovu. Ndugu zangu, leo ni Jumapili ya 10 ya mwaka wa kanisa. Ni siku ya kilele cha kongamano letu la Utoto Mtakatifu lililoanza tarehe 7 mwezi wa 6 2018 linalofanyika hapa jimboni Singida. Imempendeza Mungu Dominika hii ya 10 ya mwaka tunapohitimisha kongamano letu la Utoto Mtakatifu kanda ya Mashariki na Kati, tuadhimishe sherehe ya Moyo Mtakatifu wa Yesu, moyo uliojaa huruma na mapendo. Huu ndio moyo unaowabariki watoto, ni moyo unaowalinda watoto, moyo uliowaambia wazazi na familia wawaache watoto wauendee. Sisi waamini wa Jimbo Katoliki Singida tunaadhimisha leo sherehe hii ya Moyo Mtakatifu wa Yesu kama mlivyosikia wakati wa utangulizi wa adhimisho hili la misa takatifu, kwa sababu Moyo Mtakatifu wa Yesu ni somo, mwombezi na mlinzi wa jimbo letu la Singida. Moyo Mtakatifu wa Yesu ni mlinzi wa kanisa letu kuu la kiaskofu, kanisa la Jimbo Katoliki la Singida. Naomba tumshukuru Mungu, tushangilie. Lakini si hilo tu kwamba tunaadhimisha sherehe ya Moyo Mtakatifu wa Yesu leo, kwa sababu Moyo Mtakatifu wa Yesu ni mlinzi wa kanisa letu la kiaskofu la jimbo, lakini pia Moyo Mtakatifu wa Yesu ni moyo unaowapenda watoto. Ni moyo unaowapenda watoto. Waacheni watoto waje kwangu, waonje huruma na upendo. Naomba tushangilie. Shirika la Utoto Mtakatifu ni shirika la Utoto Mtakatifu wa Yesu, shirika la Moyo wa Yesu. Limeanzishwa na Moyo wa Yesu, linaimarishwa na Moyo wa Yesu, linabebwa na Moyo wa Yesu. Tunafurahi sana mwaka huu kwa sababu tumebarikiwa kuadhimisha sherehe hii ya Moyo Mtakatifu wa Yesu pamoja nanyi watoto wa shirika la Kipapa la Utoto Mtakatifu wa Yesu kanda ya Mashariki na Kati. Naomba tujipongeze na tumshukuru Mungu. Ndiyo, tunapoadhimisha sherehe ya Moyo Mtakatifu wa Yesu, hakika hatuidharau miguu yake iliyokuwa inazunguka kila mahali ikitafuta kuwaongoa watu. Hatudharau masikio yake yaliyokuwa yanasikiliza watu wenye shida mbalimbali, watu waliotaka kumjua Mungu, watu waliotaka kumpenda Mungu. Wala hatudharau kichwa chake na viungo vyake vingine. Ni ukweli kwamba tunapoadhimisha moyo wa Yesu, tunamwadhimisha Yesu mzima katika umungu wake na katika ubinadamu wake. Tumechagua kuadhimisha moyo wake kwa sababu moyo ni senta ya maisha ya mtu, si ndio? Moyo ndio senta ya maisha ya mtu. Ni kutoka katika moyo wa mtu ndipo uchaguzi na maamuzi yanafanyika, maamuzi ya kumpenda Mungu au hapana, maamuzi ya kumpenda binadamu mwingine au hapana. Ndiyo maana sisi tumezoea kusema mtu huyu ana moyo mzuri au mtu huyu ana moyo hatusemi mtu huyu ana mikono mibaya, hatusemi mtu huyu ana miguu mibaya, si ndio? Tunasema mtu huyu ana moyo mzuri. Mwingine anasema roho nzuri, ana moyo mzuri. Mtu huyu ni mwema, ana moyo mzuri, ni mwema, manake ni moyo. Moyo ndio unaomtambulisha mtu. Moyo ndio unaomtambulisha mtu. Moyo unamtambulisha mtu. Kama ni mzuri anatambulishwa na moyo wake. Kama ni mbaya anatambulishwa na moyo wake. Kama ni mtakatifu anatambulishwa na moyo wake. Kama ni mwema ni moyo wake. Mtu anatambulishwa na moyo wake. Moyo wa Yesu una sifa nyingi, tunaziona kwenye litania, si ndio? Litania ya moyo mtakatifu wa Yesu na sifa nyingi. Hizo ni chache tu. Hizo ni chache tu. Lakini sifa moja kubwa ya moyo wa Yesu ni moyo mtakatifu. Moyo wa Yesu ni moyo mtakatifu. Ndiyo maana tunasema moyo mtakatifu wa Yesu. Moyo wa Yesu umetambulikana katika utakatifu wake, umejipambanua katika utakatifu wake. Ni moyo uliojaa utakatifu. Kumbe utakatifu ni sifa kubwa ya moyo wa Yesu. Ni moyo mtakatifu. Tunauadhimisha moyo wa Yesu kwa sababu ni moyo mtakatifu. Moyo wa Yesu ni moyo uliojaa mapendo na huruma. Moyo wa Yesu ni kiti cha huruma na mapendo ya Mungu. Ni kiti cha huruma, ni kiti cha mapendo ya Mungu. Moyo wa Yesu una mapigo ya huruma na mapendo. Unapopiga hivi tayari, yale ni mapigo ya huruma, ni mapigo ya upendo. Kila unapopiga unatoa huruma, unapopiga unatoa mapendo. Ni mapigo, unatoa mapigo ya upendo na huruma. Ni katika moyo wa Yesu, moyo wa mkombozi, tunaabudu upendo wa Mungu kwa watu. Tunayaabudu mapenzi ya Mungu, mapenzi ya wokovu wa dunia na huruma yake ya milele. Tunauabudu moyo wa Yesu ambao baada ya kutupenda sisi, upeo ulichomwa kwa mkuki na ikatoka damu na maji, kama tulivyosikia, chanzo cha uzima mpya. Na kanisa linatufundisha Maji yaliyotoka ubavuni ni sakramenti gani? Ubatizo. Ubatizo. Kumbe ubavu wa Yesu ulitoa sakramenti. Maji ni sakramenti ya ubatizo, na damu manake sisi tulipokea sakramenti ya ubatizo na sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Sakramenti ya ubatizo ndiyo inayotufanya sisi tuwe wana wa Mungu, tuwe wanakanisa. Ndiyo sakramenti inayotuondolea dhambi ya asili na kufuta dhambi zetu nyingine tulizozitenda. Na sakramenti ya Ekaristi Takatifu ni Yesu mwenyewe. Ni Yesu mwenyewe, Mungu mtu. Ni chakula cha uzima, chakula kilichoshuka kutoka mbinguni ambacho kinatupatia sisi uzima. Mtu akila chakula hiki ataishi milele. Mtu akila chakula hiki atakaa ndani ya Kristo na Kristo anakaa ndani yake. Huu ni moyo wenye majeraha. Moyo wa Yesu ni moyo wenye majeraha, majeraha ya upendo. Ni moyo ulioumizwa kwa sababu ya upendo. Huu ni moyo ulioumizwa kwa sababu ya upendo. Upendo una tabia ya kuteseka kwa ajili ya wengine. Upendo huwa una tabia ya kuteseka kwa ajili ya wengine. Mtu mwenye upendo utamtambua tu namna anavyoteseka na kuhangaika na wengine, anawatanguliza wengine. Hakuna upendo uliokuwa mkuu kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya wengine. Ndivyo alivyofanya Bwana wetu Yesu Kristo. Ndiyo maana Kristo alijitoa sadaka kwa ajili yetu, kwa sababu upendo ni sadaka. Huu ni moyo unaotuletea Roho Mtakatifu ili kutusamehe dhambi zetu na kuibadilisha mioyo yetu ili ilingane na moyo wake mtakatifu. Moyo wa Yesu ndio unaotuletea sisi Roho Mtakatifu kila siku ili tuweze kusamehewa dhambi zetu. Pokeeni Roho Mtakatifu. Pokeeni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anatumwa na moyo wa Yesu ili sisi tuweze kusamehewa dhambi zetu na hivi mioyo yetu iweze kubadilika ili ilingane na moyo wake mtakatifu. Huu ni moyo unaobadilisha mioyo yetu iwe mioyo ya upendo. Ndiyo Yesu anavyofanya. Anaibadilisha mioyo yetu ili iwe mioyo ya upendo, ilingane na moyo wake wa upendo, ilingane na moyo wake wa huruma, ilingane na moyo wake wa unyenyekevu, ilingane na moyo wake wa upole, ilingane na moyo wake wa haki na amani. Moyo wa Yesu ni moyo wa huruma, moyo unaosamehe, moyo unaoponya, moyo unaoamsha matumaini mapya. Ndugu zangu, tunaalikwa leo tunapoadhimisha moyo mtakatifu wa Yesu, tuutazame moyo mtakatifu wa Yesu. Kila mmoja wetu autazame moyo mtakatifu wa Yesu. Moyo mtakatifu wa Yesu ni shule. Moyo mtakatifu wa Yesu ni shule. Ni shule ya umisionari, ni shule ya utume, Ni shule ya utakatifu, ni shule ya upendo, shule ya huruma, shule ya unyenyekevu, shule ya haki na amani. Kila mmoja wetu autazame moyo mtakatifu wa Yesu. Bila kuutazama moyo mtakatifu wa Yesu hatuwezi kuendelea kuwa Wakristo. Bila kuutazama moyo mtakatifu wa Yesu hatuwezi kuendelea kuwa mapadre. Bila kuutazama moyo mtakatifu wa Yesu hatuwezi kuendelea kuwa watawa. Bila kuutazama moyo mtakatifu wa Yesu hatuwezi kuendelea kuwa watoto wa misionari. Bila kuutazama moyo mtakatifu wa Yesu hatuwezi kuwa na amani. Bila kuutazama moyo mtakatifu wa Yesu hakuna haki. Tuutazame moyo mtakatifu wa Yesu. Tunaalikwa tuwe na ibada kwa moyo mtakatifu wa Yesu. Tuwe na ibada kwa moyo mtakatifu wa Yesu. Lakini pia tuwe na ibada kwa Ekaristi Takatifu. Tuwe na ibada kwa Ekaristi Takatifu. Ni katika Ekaristi Takatifu Yesu anautoa moyo wake kwa ajili yetu. Yesu anajitoa sadaka. Yesu anakaa nasi, anatulisha kwa mwili wake na damu yake. Tuwe na ibada kwa Ekaristi Takatifu. Ndugu zangu, tunapohitimisha kongamano hili la Utoto Mtakatifu, tunamshukuru Mungu kwa mema mengi anayetujalia, na hasa tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya shirika hili la Utoto Mtakatifu. Tunawashukuru ninyi watoto wa shirika la Utoto Mtakatifu wa Yesu kwa utume wenu na uinjilishaji wenu. Asanteni na hongereni. Lakini mwaka huu kwa namna ya pekee tunawashukuru kwa uinjilishaji mlioufanya jimboni kwetu Singida. Asanteni watoto. Watoto ni malezi. Watoto ni malezi. Mtoto mleavyo ndivyo, mtoto mleavyo ndivyo. Mtoto ni malezi. Wito wangu kwa wazazi na walezi ni kwamba tuyazingatie maneno ya Kristo. Ndugu zangu, napenda kuwashukuru tena na tena watoto wote kwa kuja kuadhimisha kongamano la Utoto Mtakatifu jimboni kwetu Singida. Naomba tuendelee kumshangilia tena Mungu. Tunamshukuru Bikira Maria, mama wa Mungu, mama mwenye moyo safi, kwa sala na maombezi yake katika kufanikisha kongamano hili la Utoto Mtakatifu. Naomba tumshangilie tena mama wa Mungu. Jana mmegawiwa rozari, kila mmoja ana rozari. Bado kila mmoja ana rozari au wengine hawana? Sasa mama mkuu wa mkoa alituzawadia rozari 7,000.
Ambao hawajapata, walezi wao, walezi wenu wanazo hizo rozari. Tumezibariki jana. Kumbe mtapata hizo rozari, kila mtu atapata. Basi mmepewa rozari takatifu ili ninyi wa misionari msali kuliombea taifa letu amani. Msali kuliombea taifa letu amani. Salini rozari ili taifa letu liendelee kuwa na amani, ili dunia ipate amani. Rozari sio mapambo. Tunaelewana? Rozari sio mapambo. Rozari ni kwa ajili ya kusali. Ni kwa ajili ya kusali. Sisi tusali. Utume wetu ni kusali. Kuliombea taifa letu, kuwaombea wazazi wetu, kuwaombea maaskofu wetu, kuwaombea mapadre, kuwaombea watawa, kuiombea serikali, kuwaombea watoto wenzenu wenye shida mbalimbali, kuwaombea watu wote. Kumbe msali rozari. Tusali rozari. Nakushukuru sana mheshimiwa mgeni wetu pande wa serikali, mkuu wetu wa mkoa Dr. Rehema Nchimbi, asante sana kwa kusali pamoja nasi. Lakini pia nakushukuru Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya Mr. Elias Tarimo pia kwa kusali pamoja nasi. Nakushukuru Baba Vicar General Father Francis Limu, mapadre wote, watawa, viongozi wa halmashauri ya walei, walezi wote, watoto na wote, wanaparokia na wote tunaoshiriki kongamano hili la Utoto Mtakatifu. Imekuwa ni siku ya furaha, imekuwa ni siku nzuri sana. Tunamshukuru Mungu kwa yote. Moyo Mtakatifu wa Yesu, Moyo Mtakatifu wa Yesu,